Deputy President Kithure Kindiki hosting President William Ruto for the very first time in his first official visit to Mount Kenya East since he succeeded Rigathi Gachagua. Loyalty and succession politics were on the cards as the presidential entourage traversed Tharaka Nithi and Embu counties. DP Kindiki's allies making their intention known by endorsing the former Tharaka Nithi senator to be on the 2027 presidential ballot as President William Ruto's deputy.
Na tungependa iendelee hivyo hivyo mpaka 2032, Mheshimiwa Rais. Isikanyange hapo 2027, wacha iendelee mpaka huko 2032. Akifika huko atajipanga kivyake, wewe ukiwa umemtumia kufanya kazi.
Watu wa Tharaka Nithi, wapi makofi ya Deputy President wa Republic of Kenya? Mimi nauliza nyinyi, huyu profesa anatosha ama hatoshi? Huyu Kindiki anatosha ama hatoshi?
Kwa hivyo Rais, urafiki ambao uko nao kwa sisi watu ya hii area ya Mount Kenya na watu ya Tharaka Nithi in particular ni urafiki wa miaka mingi na huwezi kuharibika kwa sababu uko katika msingi thabiti.
While inspecting various development works such as commissioning of the tuition block at Tharaka University and inspection of an affordable housing project for the police in Chuka Town, President William Ruto defended his decision to form a broad-based government with former Prime Minister Raila Odinga, saying it is aimed at unifying all regions for prosperity.
Kuna wengine wanasema ati tugawane, ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, chama hii, sijui chama gani, sijui pande hii, sijui mlima, sijui kwa lake, sijui kwa ocean. Sasa tukienda hiyo barabara, si Kenya hii itasambaratika?
The head of state saying he is ready to take on his political opponents come the 2027 general election.
Siku ya siasa itakuja. Saa hizi ni saa ya kazi, ama namna gani? Si saa hii kila mtu ashughulike na ile kazi amepatiwa. MCA ako na kazi yake, ashughulike. Mjumbe ako na kazi yake, ashughulike. Gavana ako na yake, ashughulike. Mimi niko na yangu, nishughulike. Siku ya mtihani ikifika, si nyinyi ndio mtasahihisha?
President Ruto dismissing claims that his development tour of the Mount Kenya region was politically motivated, saying that engaging the public on development issues is a constitutional function.
Gari ya kwanza ikiwa imebeba transformers.
President William Ruto flagged off electrification materials for implementation of energy projects which are being carried out by the Rural Electrification and Renewable Energy Corporation. The president said his government was keen to connect 6,639 households to electricity in Embu County through 102 electrification projects at a cost of 580 million shillings.
Tumewapatia milioni 580 ya kuunganisha stima watu 6,600.
Seth Olale, Citizen TV.